E bwana, mambo vipi traders? Karibuni tena MPGforex. Mimi ni mentor wako Jobson Edward. Sasa leo nataka nikupe insights kidogo kwamba wewe ukiwa kama swing trader, umeona muhimu sana ukawa unajua namna jinsi dunia inavyoenda, kwa sababu tumefika point ambayo masoko yanategemea namna jinsi dunia inavyoenda. Nazungumzia global trends, mambo makubwa ya kidunia, mavita, mamigogoro, matarifu, umeona, na chaguzi hizo kubwa za manchi mengine. Hayo ndo yanayopelekea sasa baadhi ya currencies zinakuwa zinapata uelekeo fulani, nyingine zinaelekea uelekeo fulani. Kwa hiyo wewe kama swing trader ni muhimu uka engage, ukaitafuta hii information ya namna jinsi ya kuweza kuzitafsiri hizi trend kubwa zinazoendelea duniani na kujua kwamba una act vipi kulingana na jinsi situation iliyopo. Umeona? Lakini kwa day trader na scalper hii haiwahusu. Umeona, kwa sababu obviously scalper atapata tu opportunity zake, kwa sababu obviously sokoni market maker wapo tu na obviously market maker watafanya manipulation. Umeona? Lakini kwa mtu ambaye una tabia ya kutrade na una hold wiki mbili, tatu, mwezi, miezi minne, hii taarifa ni muhimu kwako, kwa sababu unatakiwa uwe na uwezo wa kuweza kujua, kwa sababu ndani ya miezi miwili inaweza ikatokea kitrend cha kidunia ndani ya mwezi mmoja kikabadilisha direction kabisa ya commodity fulani ama stock fulani ama currency fulani. Umeona? Na hii ndio sababu lazima uwe aware. Kwa mfano vita kati ya Ukraine na Russia ni vita ambayo inaweza ikabadilisha trendi ya wakati wowote ule, upepo unaweza kubadilika. Umeona? Na ndio maana mpaka sasa hivi upepo umebadilika. Ndio maana unaona gold imetoboa sana, kwa sababu investor wengi ambao walikuwa kwanza wana invest kwenye GBP, wengine wana invest kwenye USD. Umeona? Hapo nazungumzia wale powerful investors. Kuna wale investors ambao wanakuaga wenyewe wanatafuta ni nchi gani ina provide riba kubwa, umeona, na ni salama kwenda kuinvest katika hiyo nchi. Umeona, hapo ndo unakuta ndio maana watu wengi wanaenda kuinvest Marekani. Investor wa namna hiyo wanaenda kuinvest mabilioni ya hela. Umeona, kwa sababu wanaamini wanakuwa tayari Marekani ina provide labda inatoa riba ya asilimia 5 au 6. Umeona, au wengine wanaweza kuweka England kwa sababu wana GBP wanakuwa wanatoa riba ya asilimia labda 7 au 4 au ngapi. Umeona, na hizi huwa zinapandishwa na kushushwa mara kwa mara na central bank. Sasa hizi riba investors wengi huwa wanakimbilia nchi ile ambayo ni salama kwanza kuweka hela yako. Ukiweka hela yako hakuna usumbufu ule kusema kwamba, au hakuna ule udikteta kusema kwamba kuna mtu mmoja anaweza akaamua kuseize hela zako, no. Na ndio maana huwa wanapenda mataifa ya West, kwa sababu mataifa ya West hakuna hizo style. Umeona? Kwa hiyo huwaga wana nchi ambayo ina provide riba ya juu kidogo. Ndio maana investors wengi wa style hiyo wanaenda kuinvest Marekani, Ulaya huko kwenye UK na nchi za style kama hiyo, kwa sababu hela inakuwa salama kwanza. Ila ni investor wachache kwenda kuwekeza Russia, kwa sababu at any time tu inaweza ikatokea chochote, mkazinguana na Putin, Putin akaseize investment zako zote. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo point ya msingi hapa ni hipi? Point ya msingi ni kwamba hao investor wakubwa ambao huwa wana invest a lot of money, hao sometimes huwa ndo wana determine price, uelekeo wa price za vitu tofauti tofauti, zikiwemo currency zenyewe hizi. Umeona? Kwa sababu kama riba ikipanda Marekani, investor wengi wanakuwa attracted, wanaenda kuinvest kwa kiasi kikubwa, maana yake wana shoot price, thamani ya dola ina boom, inakuwa stronger. Umeona? Na vice versa, kinyume chake ni vice versa. Sasa basi, katika situation kama hii inayoendelea baina ya Russia na Ukraine, ni situation ambayo kwanza muda wowote inaweza ikasababisha vita ya dunia, kwa sababu Russia na washirika wake, Ukraine na washirika wake. Washirika wa Ukraine ni Europe na wapo tayari kuingilia vita. Umeona? Na washirika wa Russia ni China, North Korea na mataifa mengine mengine ambayo ni ya kibabebabe ambao wanashirikiana na Russia. Unaona? Lakini ikitokea sasa kama wale Europe wameingilia kuja kumsaidia huyu Ukraine, manake moja kwa moja tayari Russia hawezi kukubali, na yeye atataka kuingiza washirika wake waingie waje wamsaidie yeye. Umeona? Hapo ndo itakaposababisha sasa vita kuu ya dunia. Umeona? Lakini siongelee leo vita ya dunia wala siongelee siasa. Nataka tu nikuambie kwamba ukiwa kama swing trader Unatakiwa uwe unajua haya matrend makubwa yanayoendelea duniani, kwa sababu yatakusaidia wewe kuweza kupata opportunity za kutrade hizo swing trade zako vizuri. Utakuwa unajua kwamba nini kinachoendelea, ni trend gani iliyopo sasa hivi. Kwa mfano kama gold imetrend takriban kwa miezi mitatu mfululizo, inaenda tu uptrend, inaenda tu kutoka 2400, 2500 mpaka sasa hivi ni 2900, inaitafuta 3000. Umeona ina shoot tu kutokana na nini? Kutokana na situation hizo zote ninazokuambia za vita ya Ukraine na Russia, ambayo ina investor. Unajua investor ni watu wenye akili sana, au investor tunaowataja ni watu ambao wanapiga, yani hawaendi tu kuwekeza ovyo ovyo, ni watu ambao wanapiga picha pana ili wawekeze sehemu, wanapiga picha pana, wanaangalia manufaa, kwa sababu kazi ya investor ni kuleta returns, kuleta faida. Wanaangalia manufaa atakapoenda kuwekeza kutaleta. Akigundua kuna something ambayo inaweza ikasababisha uletaji ukawa mdogo au ukapungua au ukawa na changamoto, investor haendi kuweka hapo hela. Unaona? Sasa investor hawa wanapima mambo, wanaangalia, wanaona okay, kuna situation hii na hii inaendelea. Kuna BRICS. Okay, BRICS wanataka kutengeneza hela yao, wanataka kuireplace dollar. Okay, inaweza ikatokea na inaweza ikafanyika na inaweza ikafanikiwa. Investor wapo aware, wanajua hivyo. Umeona? Kwa hiyo wanakuwa wapo attention, wanajua okay, kuna BRICS na muda wote inaweza ikai challenge dollar. Haya, investor wanajua kabisa kwamba hii vita muda wote inaweza kawaingiza Europe. Umeona, Europe wakiingia hawa tayari uchumi wa nchi nyingi za Europe lazima utaenda chini, kwa sababu hakuna nchi ambayo iliengage kwenye vita afu uchumi wake ukapanda. Ndio maana unaona Russia pamoja na Ukraine lazima uchumi wao una drop, kwa sababu wapo kwenye vita, wanapambana, wanaharibiana biashara, wanaharibiana majengo, wanaharibiana miundombinu, na automatically wanatumia hela nyingi kuinvest kwenye masuala hayo, umeona, ya kununua silaha na vitu kama hivyo, protection. Sasa hiyo inapelekea uchumi unadorora, hawazalishi, hawafanyi uzalishaji wa kinchi na vitu kama hivyo. Sasa Ukraine ndio imeathirika sana, uchumi wake umeenda chini sana, na hivyo currency yake utakuta imedrop sana. Sema tu kwa sababu currency yake huenda hatuitrade na hatuijui, kwa sababu itakuwa ni minor currency, na minor currency ni waga tudili nazo. Umeona? Lakini sasa tunazungumzia kwamba Ulaya endapo wakiwa involved kwenye hii vita, maanake Ulaya pale tuna GBP. Kama mimi kuna currency ya pound ambayo na trade kwa kiasi kikubwa sana ambayo inatokea England, UK. Sasa pale UK muda wowote, kwa sababu UK ni mshirika mkubwa sana wa Ukraine, muda wowote wanaweza wakaenda vitani na Russia. UK kama UK. Umeona? Na ikitokea tu hilo jambo, pound lazima ita drop. Lazima ita drop, yani itaanzia hapo ku drop na itaendelea mpaka hiyo vita itakapoishia. Unaona? Yani vita haijawahi kuiacha currency salama. Vita ile nazungumzia vita yenyewe real, real war, kama hizo vita zilizopita. Umeona? Sasa hizo situation ukiwa kama swing trader ni lazima unazijua, kwa sababu ndio hivyo utajua. Ukiona tu vita wewe unajua okay, naenda kuisell GBP kwa sababu najua itashuka. Umeona? Lakini kuna kitu kingine, kwa mfano kama watu ambao wana trade stock. Umeona? Kutokana na namna jinsi Trump alivyoondoa msaada wa kijeshi katika nchi za Umoja wa Ulaya, na amekuwa kama amejitoa NATO hivi, japokuwa hajajitoa kimaandishi kimkataba, lakini ametoa support yake yote kwa nchi wanachama wa NATO. Sasa hiyo imepelekea nchi wanachama wa NATO ambao tunawazungumzia Ulaya, Europe nzima, nchi za Europe wamekuwa na vikao visivyoisha. Kila siku wanakutana, wanajadili namna gani watailinda Europe. Umeona, kwa sababu Europe wanaiconsider Russia ni kama threat kubwa sana hapa duniani. Yaani Europe hawalali, wanajua Russia wakati wowote inaweza ikaja ikawafanyia uvamizi. Umeona? Na ndio maana walikuwa wamerelax kwa sababu walikuwa wana US, umeona, Marekani. Lakini sasa Marekani Trump ameenda tofauti kidogo na marais wote waliopita. Umeona, hataki kuwasaidia Europe au kuwa protect Europe. Kwa hiyo Europe sasa hivi wapo kwenye chaos kubwa sana, wanatafuta namna gani wataweza wakajiprotect. Na lazima wawe na wasiwasi kwa sababu Europe na Russia wana historia kubwa sana, kuanzia kwenye vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, wana historia yani hawajawahi kuelewana, hawajawahi kuwa sawa sawa Russia na Europe. Umeona, na mara nyingi ndo vita za dunia zimepiganwa huko. Vita kuu ya kwanza na ya pili imehusisha hayo manchi huko. Marekani anaingiaga tu kama anaenda kusaidia au anaingia kama mfanyabiashara anauza masilaha, na ndo kitu kilichosababisha Marekani akarise akawa superpower duniani. Umeona? Lakini Europe wana hate kubwa sana na Russia, na lengo lao ni kuidhoofisha Russia kwa sababu wanaamini hawataki, wanaona Russia akiwa juu, akiwa na silaha nzito kuliko wao, muda wote anaweza akawashambulia. Umeona? Kwa sababu ni kama wanajishtukia, kwa sababu Europe wamemfanyia mambo mabaya sana miaka hiyo Russia, wakiwa wakina Hitler huko, wakina Mussolini miaka ya zamani. Lakini sitaki tuende kwenye historia na kwenye mambo ya siasa na vita. Umeona, kikubwa ni kwamba unatakiwa sasa uelewe current situation zinazoendelea hivi sasa, ambazo zikiendelea ama zikitokea kitu fulani, manake kwa sababu vita ujue muda wowote, wakati wowote, jambo moja tunaweza ikasababisha vita, jambo dogo tu. Umeona? Kwa hiyo ukiwa aware utakuwa unajua kwamba okay, ikitokea hii situation mimi nina act hivi. Ndo kama hivyo ninavyokuambia kwamba kutokana na Trump alivyorudisha misaada yake nyumbani kwake Marekani, Ulaya sasa wamekuwa na vikao vingi ambavyo wanajadili namna gani watajiprotect, na katika namna ya kujiprotect wamepanga kuongeza budget kwenye protection. Umeona, na budget wanavyoiongeza kwenye protection, manake tunatarajia sasa makampuni yanayohusiana na utengenezaji wa silaha, makampuni yanayohusiana na utengenezaji wa hayo mavifaa mazito hayo ya kiusalama, ma security yatapanda thamani. Na hapo ndo wanapokuja sasa stock trader, trader ambaye una trade stock. Lazima ukiwa unajua hizo trend za kidunia, manake utajua ni stock za namna gani ambazo zitakuwa potential, zinaweza zikapanda ndani ya miaka miwili mitatu. Umeona, utajua kwamba okay, kwa kama sasa hivi nakupa tu hiyo, yani hiyo sio kwamba ni siri, ni kitu ambacho kipo wazi. Kwa sasa hivi kama una hela, stock za kampuni zinazohusiana na utengenezaji wa silaha ambazo zina operate Ulaya, na hasa hasa ikiwa katika nchi ya France ama UK, hizo stock ni hot cake. Kama una hela we invest, lakini fanya your own research. Umeona, do your own research kwanza kabla hujafanya hayo maamuzi. Ila mimi naongelea generally, kwa sababu sio zote kwamba eti kama zipo kampuni 1000 basi zote zita boom. Kama tunavyojua biashara sio kila mtu waga inamwendea kama ambavyo itaendea wengine. Kwa hiyo ila cha kuweka kwenye mind ni kwamba kampuni za stock kwa ujumla wake zitapanda thamani. Kampuni za silaha, za utengenezaji wa silaha, stock zake zitapanda thamani. Tofauti na kampuni sio za utengenezaji wa vifaa vya michezo, sio kampuni za utengenezaji sio wa mambo ya maurembo, sio mavazi nini. Yaani ni industry ya utengenezaji wa silaha kwa wale stock trader. Sio kama mnanielewa vizuri hapo. Umeona? Kwa hiyo kwa Ulaya hicho kitu, yani hiyo ni signal nimekupa, ni fundamental signal ambayo unaweza ukaitumia na ukaitrade ukaja ukatengeneza hela nyingi sana baada ya miaka minne mitano, kwa sababu stock trader ni unatakiwa uhold. Hapa tunazungumzia wale watu ambao wana hold. Na stock trade, ili uwe stock trader lazima uwe holder. Uwezo ukawa eti stock trader unainunua stock na kuiuza every day, mimi sionaje kama ina function. Currency ndio unaweza ukainunua na kuiuza every day kwa sababu kuna manipulation na kuna mavitu yote. Ila kwenye stock hamna. Stock ni vizuri ukawa unainunua, unaihold kwa muda mrefu ili kuipa nafasi ile kampuni iperform, ipande thamani. Na nadhani ndio stock trader wote wanafanyaga hivyo. Wakina Warren Buffett wananunua kipindi stock zikiwa zipo chini, wana hold miaka mitano sita, baadaye wanakuja wanatengeneza hela kipindi kampuni ikiwa ishakuwa kubwa, imeperform na thamani yake imepanda zaidi. Umeona? Kwa hiyo ukiwa ni swing trader, ukiwa ni stock trader, unatakiwa uwe unafuatilia haya mambo ya kidunia na uwe unayaelewa. Na hii haimaanishi kwamba eti lazima uwe mwanasiasa. Unatakiwa uwe unaelewa haya matrend ya kidunia. Kuna source zake tu unazitafuta, unakuwa unapata updates, unakuwa unafuatilia hizi taarifa, unakuwa unajua Trump kafanya nini. Kama Trump ni mtu muhimu sana wa kumfuatilia, na Elon Musk ni watu muhimu sana wa kuwafuatilia, kwa sababu watakupa direction, utajua nini kinachoendelea. Si unanielewa vizuri? Umeona? Kwa dunia ya sasa hivi ndo ipo namna hiyo, na ipo katika line, yani tupo katika line moja ambao vitu vidogo tu vikitokea vinaweza vikasababisha vita kubwa sana ya kidunia. Na vita naitaja sana kwa sababu vita na trading ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Yaani ukiwa trader lazima ujue kwamba vita ina matokeo yake, na hivyo ujue kabisa kwamba unaweza ukatengeneza hela nyingi sana kukiwa kuna vita. Vita tu Israeli na Palestina wakiwa wanapigana, watu wanatengeneza hela. Unaona, matrader wanajua nini kinachotokea. Israeli akianza kupigana na majirani zake, nini ambacho kinatokea. Umeona? Kwa hiyo sasa katika haya situation, sasa kuna situation nyingine ambayo ni kubwa sana. Vita ambayo inaweza ikatokea direct wakati wowote ule kati ya US na Iran, vita ambayo inaweza ikatokea wakati wowote ule kati ya US na China. Hizo ni vita ambazo mimi mwenyewe naziona zipo karibu sana. Umeona US na Iran, kwa sababu Iran ana develop nuclear na US hataki Iran a develop nuclear, na amemwambia aache, Iran hataki. Kwa hiyo US ana mpango, anaweza akaenda kulipua muda wowote masaiti hayo ya nuclear pale Iran. Umeona, lakini vita kati ya US na China ni kutokana na namna jinsi US anavyomuona China ni kama threat, kwa sababu China amerise sana, amekuwa na power sana kiasi kwamba anataka kumchallenge US, na US yeye kama superpower hawezi kukubali mtu aje amchallenge. Kwa hiyo US kuna uwezekano mkubwa sana akaenda vitani na China. Na ndio maana anamwekea tarifu na China naye anajibu kibabe, naye anamrudishia, anamlipizia na yeye tarifu. Umeona hizo situation zote kwa pamoja zinasababisha USD, unaona, ndio maana unaona sometimes USD ina drop kwa kiasi fulani, umeona GBP inapanda. Yani kuna market inakuwa investor hao ninaokuambia wakubwa ambao wanakuwa wanaenda kuinvest sehemu fulani, wanakuwa wanaona bado wanakuwa hawana maamuzi, wapo dilema, hawajaamua ni nini cha kufanya katika wakati huo. Na ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu muda wowote unaweza ukatengeneza hela ukiwa unajua hii taarifa. Kwa hiyo usiwe swing trader eti ambaye unadili na chart peke yake. Sawa, sometimes utapata entry nzuri na utapata profit, lakini sometimes utapata entry nzuri na itakuwa kwenye technical analysis upo sahihi kabisa, lakini kuna global trend ambayo inakuja kwenda against na wewe sasa na technical yako. Umeona, hapo ndo utakapo baki unajishangaa. Lakini ungekuwa unajua kuhusu global trend na dunia inaendaje, manake hapa kwa kuliweka sawa ili ni kwamba unaweza ukaenda ukafanya chart, ukaona kwamba GBP inaenda kupanda thamani. Lakini wewe umefanya analysis umeona ndani ya mwezi GBP itapanda thamani kutokana na technical. Then UK imeingia vitani na Russia, kitu nilichokuwa nakuhadisia hapo. Haiwezi hiyo technical ikafanya kazi kweli ikapanda juu. Umeona? Yaani hilo jambo likitokea waga ni hilo ni janga, vita ni janga. Hasa vita ambayo inamhusisha Russia na mataifa ya West. Hilo ni janga kubwa kwa sababu yani piga ua. Ndio maana yani sio kwamba eti ni Russia atapigana eti na nchi moja. Yaani ikishaanza hiyo ni mataifa yote ya Europe yataingilia. Kwa sababu ni mataifa yote ya Europe kwa umoja wao wapo pamoja kuhakikisha. Ni wachache tu kama wakina Viktor Orban, ni rais, waziri mkuu wa Hungary na jamaa mwingine anaitwa Fico Rico, ni sijui ni prime minister wa nchi gani. Hao ndo wapo against na Euro. Umeona, na tangu mwanzo wa vita hiyo walikuwa wapo against na Euro na hawajashiriki kabisa kutuma majeshi na nini na nini na nini. Lakini Euro yote ni kitu kimoja kuhusiana na swala la kumcounter Russia. Kwa hiyo leo nimezungumzia upande huu sana kwa sababu ni muhimu ukawa unaelewa haya mambo. Yaani ni muhimu ukawa unaelewa haya mambo ukiwa kama trader, yatakusaidia. Umeona, utakuwa unajua. Lakini wewe unavyoelewa sio kama mtu mwingine anavyoelewa. Wewe kama trader unaelewa afu unayatafsiri katika trading. Unayatafsiri kwamba yana maana gani kwenye trading. Umeona? Yaani unatakiwa uwe na akili hiyo ya kuweza kuyachambua kichwani kwamba okay, kama ikitokea vita Russia amepigana na US, nini kitatokea? Kweli dola itakuwa stronger ama hela ya Russia itakuwa stronger? Hapana, haiwezekani. Kwa sababu shughuli zitasimama. Hapa nazungumzia ile war yenyewe, vita yenyewe hasa. Umeona? Lakini kuna baadhi ya mambo duniani ni ya kushangaza sana. Nchi ya Israeli ni nchi ambayo waga inaingia vitani, inapigana vita na bado currency yake inakuwa inapanda thamani. Umeona? Lakini hiyo ni Israeli kwa sababu Israeli ni supplier wakubwa sana wa silaha duniani. Ni moja kati ya nchi ambazo moja ya uchumi wa nchi yao umeshikiliwa na makampuni ya utengenezaji wa silaha. Kwa hiyo nawaelewa Israeli hata wakiwa wapo vitani na bado currency yao inapanda, nawaelewa kwa sababu wao ni kazi yao ni kuuza silaha. Lakini hizi nchi nyingine zote hizi zikiingia vitani, nchi ambazo zinategemea uchumi wa viwanda, uchumi wa viwanda vya magari, sijui na mambo mengine, lazima shughuli nyingine zitasimama za uzalishaji wa kawaida, na hivyo zitasababisha biashara zitadorora na moja kwa moja currency itashuka thamani, na hicho ndo hasa ninachokizungumzia. Umeona? Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunisikiliza ndani ya hizi dakika 20. Naamini utakuwa umejifunza kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ukaanza kuyaangalia haya matukio ya kidunia kwa namna ya tofauti, katika namna ya kuyajumlisha na trade zako na namna jinsi ya kuangalia trade zako zitaendaje. Na wakati mwingine inakuwa ni nzuri zaidi endapo Kwenye global trend umeitafsiri ukaona kwamba okay, inaweza ikawa ni mbaya kwa hela fulani au kwa stock fulani, au inaweza ikawa ni nzuri kwa stock fulani. Alafu ukija kwenye technical unakuta kitu kile kile tena. Hapo unakuwa na confidence zaidi ya kuingia kwenye trade. Umeona? Na inasaidia, ni nzuri na ni vizuri ukawa unaifahamu dunia yako inavyoenda mwisho wa siku, kwa sababu tunaishi duniani, lazima tujue mambo yanayoendelea duniani ili tuweze kuwa katika upande sahihi na tujue ni nani mtu sahihi na ni nani partner na ni nani ambaye sio partner.